Yes, kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Alex Filimoni, jina la sanaa linalonipa ugali naitwa Alex Boy, ni mwenyekiti wa kikundi cha Lwiche Artist Group kinachopatikana Manispaa Sumbawanga mjini. Lakini mbali na mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii Manispaa Sumbawanga mjini. Leo niko sehemu fulani hivi, niko nje ya mkoa, tutazungumza, nadhani mtakuwa mnanielewa kulingana na mada jinsi inavyoenda. Moja kwa moja niweze kuwakaribisha wenzangu waweze kujitambulisha, nianze na mkono wa kushoto, baada hapo tutaendelea na segment nyingine. Karibu sana kaka.
Kwa majina naitwa Ibrahim Vyakuziwa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Asante.
Amesema anaitwa Ibrahim Vyakuziwa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, I mean gospel. Yuko maeneo fulani hivi ya Tunduma, japo hajasema anatokea wapi, lakini inshallah mtajua huko mbele. Lakini pia tuko na dada yetu mkono wetu wa kuume, aweze kujitambulisha ni nani na anafanya nini na anatoka wapi. Karibu sana dada.
Jina langu naitwa Sara Mwashiuya. Jina la usanii natumia Kiswaswadu. Ni msanii wa Triple Comedy.
Yes, amesema anaitwa Sara Mwashuya, ni msanii wa Triple Comedy na ni msanii ambaye ni mkubwa sana. Kama unavyofahamu, Triple Comedy ni sehemu ambayo watu wanaangalia wanaburudika kupitia YouTube channel na sehemu mbalimbali. Lakini mbali na Triple Comedy kuna shughuli nyingi pia wanazifanya, atazisema na ilikuwaje kuwaje mpaka kaingia pale Triple Comedy. Asante. Moja kwa moja tuende kwenye mada. Leo hii tumekutana maeneo ya Tunduma. Sister hapa kasema Sara Mwashuya anatokea Dizim, ni msanii. Lakini pia tunaye Bwana Tumbo hapa anaitwa Ibrahim Vyakuziwa, lakini mimi namfahamu kwa jina la utani. Kwa hiyo msije mkasema ana majina mengi mengi hivyo tu. Kwa hiyo yeye ataanza kwanza, tuanze na mwenyeji wetu kwa sababu ndio yuko hapa Tunduma, amesema anaimba gospel. Kwa hiyo ajieleze walau kwa ufupi, walau nimuulize kaswali kidogo, afu baada hapo nitarudi kwangu, afu tutarudi kwa sister hapa tuweze kuzungumza mambo matatu. Bwana Ibrahim Vyakuziwa, umesema unaimba gospel. Kwa nini ulichagua gospel na sio bongo flava?
Nimechagua kwa sababu napenda kuimba. Napenda kumtumikia Mungu, ndio maana nichagua swala la kuimba.
Ndio. Yes, unamtumikia Mungu. Ndio maana ulichagua kuimba.
Ndio. Kuimba.
Kwa hiyo watu wanaamini kupitia wewe, si ndio? Tumesikia mtaani zina trendi kuwa kuna ile video uliwahi ahidi wadau na mashabiki kuwa utatoa ile ya nyimbo ya audio ambayo ulitoa ikatrend sana mtaani, inaitwa Ipo Siku Yangu Itafika. Saizi wanazungumza, nimeona watu vitu vina trendi kuwa wewe umefulia na ile nyimbo tu kutengeneza audio ulizaminiwa tu na mtu kabebwa bebwa, mwisho wa siku jamaa kakutupa na alikuahidi atakushutia video. Kule Sumbawanga wanaongea kwa sababu kule ndio ulipoanzia. Wanaongea sana, huyu jamaa atakuwa amefulia, hii nyimbo tu audio alisaidiwa. Wewe unaamini haya maneno wanazungumza au umeandalia kitu gani kinachokuja au kuna ukweli wote kuhusiana na nyimbo yako ambayo tunatarajia tupate video afu video imekaa muda mrefu haitoki?
Nyimbo iko jikoni na hivi inaendelea kueditiwa, sio muda inaweza ikatoka. Watazamaji endeleeni kuisubiria, mwezi huu lazima itoke, taachilia, mtaiona. Wanaosema kwamba nilisaidiwa au nilifanyaje, najua ni maneno tu na chuki zao tu, lakini namshukuru Mungu, nyimbo tumeshaimaliza, sio muda inaweza ikatoka, mwezi huu naamini itatoka. Kwa wadau mnaopenda kazi yangu, endeleeni kusubiri, mwezi huu tunaachilia. Iko jikoni inaandaliwa.
Endelea na utaratibu wa kuhojiana. Mimi mwenyewe ni msanii, yeye ni msanii, tunaye sister hapa naye pia ni msanii. Kwa hiyo tunahojiana walau tuweze kupata idea mbalimbali. Mimi natoka Sumbawanga, sister anatoka Dizim. Kaka mkubwa hapa anaitwa Ibrahim Vyakuziwa, anaimba Injili yuko Tunduma na ndo mwenyeji wetu. Kwa hiyo tunazidi kushow love na kushow line. Moja kwa moja niingie mkono wangu wa kuume. Tunaye sister hapa. Kwanza atupe story yake kwa ufupi toka anaanza sanaa na aliingiaje pale Triple Media kwa sababu kupata connection kazi. Karibu sana.
Mimi sanaa nilianzia Sumbawanga.
Yes.
Baada ya kuanzia Sumbawanga, nikatoka Sumbawanga, nikaenda Dar kikazi.
Yes.
Mimi ni fundi kusuka, nilikuwa nasuka.
Ndio.
Sasa pita pita zangu na wakati nasuka, nilikutana na fundi moja hivi.
Yes.
Na muhifadhi jina nani, kiongozi wangu.
Yes.
Akanipa njia za kukutana na wasanii wakubwa. Mwisho wa siku nikajikuta nishaingia Triple.
Asante. Nimeona mmefanya kazi na wasanii wakubwa sana. Vipi? Ni changamoto gani ambayo uliipata kwenye ile sini ya kwanza ambayo uliigiza kwa mara ya kwanza kuigiza na star, kama sisi tunamuita star kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana, Senga. Sini ile ya kwanza ilikupa changamoto gani labda?
Unajua kuigiza na star ni kazi eh?
Yes, tunajua.
Kwa hiyo nilikuwa mara ya kwanza wakati sijaigiza na star nilikuwa naogopa sana. Kwanza nilikuwa natetemeka.
Sawa sawa.
Naogopa nitaanzeje, nitafanyeje, lakini inshallah Mungu akanisaidia.
Yes.
Mpaka leo mimi naigiza na wasanii wakubwa wakina Senga, wakina Makojani. Yaani ni wengi tu mastaa ninaoigiza nao.
Asante sana. Naongera sana kwa stage uliyofikia kwa sababu nimekuona hadi Uncle Kojani mmeigiza naye watu kibao. Lakini moja kwa moja turudi kwa Bwana Ibrahim Vyakuziwa hapa. Wewe kwa hapa Tunduma wanakuchukuliaje kama msanii wa gospel? Je, umewahi pata matamasha yote? Umewahi kualikwa labda na watumishi?
Wakakusaidia labda kupush labda hata kazi yako?
Ndio, namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata mialiko mbalimbali hapa Tunduma, nimeenda makanisa mbalimbali, hata matamasha nimefanya. Namshukuru Mungu kwa hilo, wanaonisupport. Wamepush kazi yangu, nimeona hata wewe mwenyewe ni shahidi.
Yes, nimeona, nimeshuhudia. Asante. Moja kwa moja tulikuwa na segment yetu ya wasanii wa kukutana sehemu pamoja kwa sababu tumetoka mikoa tofauti tofauti, lakini nirudie tena kusema mwenyeji wetu ni Ibrahim Vyakuziwa, mwimbaji wa gospel. Ni msanii ambaye tulianza naye Sumbawanga, lakini kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki, yuko hapa Tunduma, anafanya kazi zake vizuri sana. Lakini moja kwa moja kabla sijazungumza sana, niende kuzungumza kwa kumalizia. Kaka, neno la mwisho unawaambia nini wadau na mashabiki wanaokusikiliza na kukutazama kwa muda huu?
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Mi naambia kwamba bado naendelea kuandalia kazi nzuri ambazo naziandaa sasa hivi. Kwa hiyo mtegemee kupata kitu kizuri, wala msivunjike. Naombeni tu support yenu, endeleeni kutusupport. Waimbaji wote endeleeni kutusupport kwa sababu bado sisi tuko chini, tunaendelea kupambana. Changamoto kweli ni nyingi, hasa si kwa waimbaji ambao tunaanza. Lakini namshukuru Mungu tunaendelea hivi hivi taratibu. Naombeni sana support yenu.
Asante. Turudi kwa sister hapa, Madam Superstar anayewakilisha nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Sasa hizi yuko level zingine. Unawaambia nini wadau na mashabiki wanaokusikiliza na pia unawatia nini moyo wasanii uliowaacha, kwa sababu mikoani baba kutoka ni kazi ngumu sana. Karibu.
Asante kwa nafasi hii. Mimi nachowasihi wasanii ni, unajua sisi wabongo hatujui kusupport kazi za wenzenu.
Yes.
Yaani unapenda usapoti season kuliko kumsupport mbongo mwenzio. Kwa mfano kama mimi hapa nimetokea Sumbawanga, ni msanii, ni mchanga bado sijiiti star kwa sababu sijafika level za mastaa wenzangu. Umeona? Unakuta mimi labda natoa kitu, watu wangu mnashindwa kunisupport. Watu wa Mbeya, mimi ni mtu wa Mbeya, lakini watu wa Mbeya mnakuwa ni wagumu sana kusupport. Mimi ninachowaambia jamani, watu wa Mbeya, hebu kueni kusapoti kazi ya mtu, labda ni mtu wa nyumbani katoa kazi, msapoti. Watu wa Sumbawanga katoa kazi, msapoti. Huwezi jua labda huyu naye msapoti kesho akaja akakusaidia, akakupeleka labda level nyingine. Kwa mfano mimi naweza nikatoka. Nikitoka sitatoka peke yangu, lazima nitamvuta mtu mkono, nitamsogeza, nitamwambia bwana njoo huku kuna njia. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tunachoomba jamani, Watanzania wote na ndugu zetu wote, supporter.
Asante. Umezungumza maneno mazuri sana. Tulikuwa na mdahalo mfupi wa upcoming artist wanaochipukia kuwa mastaa. Mimi naweza nikasema wameshakuwa mastaa kwa sababu connection wanazo na wamefanya kazi kubwa. Lakini mbali na hapo, wanakupataje Ibrahim Vyakuziwa kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube?
Nashukuru sana ambao mnaweza kunipata kiurahisi sana. Ukiingia YouTube andika Vyakuziwa TV, ukiingia WhatsApp, ukiingia Instagram andika Ibrahim Vyakuziwa, ukiingia Facebook andika Vyakuziwa Ibrahim. Kwa namba za simu ni 0754 30 50 22. Kwa namba ya Halotel ni 0624 74 10 19. Naombeni sana support yenu unapoona kazi au kama kuna sehemu nakwama, naomba support yako, naomba ushauri wako. Mimi nipo popote nafika. Karibu sana.
Asante. Tuingie upande wa kulia. Sister, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana? Tunajua ni maarufu na mimi nafahamu, lakini kwa faida ya wengine na wanaokutazama, unapatikana vipi? Yes.
Instagram natumia jina la Kiswaswadu, jina langu la sanaa. Facebook natumia jina la Sara Mwashiuya. Wakina Mwashi wote nadhani wananiona na wananisikia. Alafu YouTube utaandika Triple Comedy, Triple Online TV, Triple Media, unanipata kule. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Asante sana, ulikuwa nami Alex Boy, mwenyekiti wa umoja wa wasanii Manispaa Sumbawanga mjini, nawakilisha mkoa wa Rukwa. Lakini mimi pia kwa kutaka kunipata zaidi natumia chaneli yangu inaitwa Lwiche Media. Ukifika Sumbawanga kuna daraja moja linaitwa Lwiche. Kwa hiyo ukiunganisha pale unapata Lwiche Media na vile vile unapata Lwiche Artist. Facebook utanipata kwa Alex Boy, Instagram utanipata kwa Alex Boy, lakini kwa mawasiliano yangu na sehemu mbalimbali natumia namba ifuatayo: 07650658, 07650658. Bila kusahau tuko na editor na kameramani makini sana kutoka Zambia, anafanya vitu quality na ndio anayetufanya sisi tuweze kuonekana hivi. Bila kumsahau ni kameramani Eli, kwa jina maarufu anamuita Eli. Ukienda Zambia na Konde pale ni Eli ndo anafanya kutuunganisha, na ametengeneza ngoma moja inayoenda kwa jina la Ipo siku itafika, nadhani mtaiangalie, lakini kuna video pia nadhani siwezi kuisema, imesha trend sana, mnaifahamu. Kwa hiyo big up, msisite kumsupport, na mimi naahidi naenda mkoani kwetu Rukwa, soon mtamuona. Asante.